Ni kweli hivi sasa mahitaji ya dunia ni madini mkakati ambayo yana lengo kubwa ya kuipelekea dunia katika kupunguza matumizi ya nishati ambayo imekuwa ina uchafuzi mkubwa wa mazingira. Sisi kama serikali kupitia Wizara ya Madini tunao Vision 2030 ambayo lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba tunafanya utafiti na kuipima nchi yetu na kuweza kubaini madini tulionayo. Na moja kati ya eneo kubwa ambalo tumeelekea mkakati mkubwa hivi sasa ni eneo la madini mkakati, kwa sababu mahitaji ya dunia yanazidi kuongezeka kila siku na inakadiriwa kwamba ifikapo mwaka 2050 mahitaji ya madini mkakati duniani yatakuwa ni zaidi ya asilimia 1500 ya mahitaji ya leo. Hivyo Tanzania na sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunashiriki katika uchumi huu mkubwa wa kidunia, na ndio maana hivi sasa tumeanza na harakati kubwa ya kuhakikisha kwamba tunafanya utafiti wa kina wa kuweza kubaini madini haya. Lakini mkakati wa pili hivi sasa ni kwamba tumetoa matangazo na tumeweka msimamo pia ya kwamba madini yote mkakati ambayo yanazalishwa hapa nchini Tanzania lazima yaongezewe thamani hapa nchini Tanzania ili nchi yetu iweze kunufaika. Tunataka Tanzania ijayo kwenye sekta ya madini ya mwaka 2050 iwe ni Tanzania ambayo wananchi watanufaika kidhati kabisa na sekta hii ya madini, na tuwaone Watanzania wengi wakiongoza mnyororo mzima wa kuongeza thamani wa sekta ya madini wakiwa katika mstari wa mbele. Ndio maana tumeweka sharti la lazima kwamba lazima tuhakikishe kwamba hivi sasa madini yote yanaongezewa thamani hapa nchini. Na ndugu waandishi wa habari, kwa taarifa tu ni kwamba pale wilayani Kahama mkoa wa Shinyanga eneo la Buzwagi ambako tuna eneo la ukubwa wa ekari 1331 tutaweka viwanda vya uchenjuaji na uongezaji thamani madini, na kampuni ya Kabanga Nickel ambao watahusika na uchimbaji wa madini mkakati nickel wataweka kiwanda kikubwa cha dola milioni 500 ambako kwa mara ya kwanza katika historia bidhaa ya kwanza itazalishwa Kahama kwenda kuingiza katika betri za magari ya umeme. Hii itakuwa ni njia ya kwanza ya kuonesha kwamba nchi yetu ya Tanzania sasa tumejipanga vizuri kwenda kwenye kuongeza thamani madini ya mkakati, na tunaamini wengine wote watakaokuja watafuata utaratibu huu kwa sababu ndio msimamo wa kinchi kwamba lazima tuongeze thamani hapa nchini.